Mfahamu Emmanuel Hafeni Shifidi, kamanda aliyekwepa nyuki na kuangushwa kwa bunduki. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Umati mkubwa wa watu ulitokea katika viwanja vya shule ya sekondari ya Katutura, ambayo sasa inaitwa Emmanuel Shifidi Secondary School huko nchini Namibia. Machozi yakiwatoka waume kwa wanawake, watoto kwa vijana, kadhalika na wazee pia. Kiungo muhimu katika mapambano ya kudai uhuru Namibia kimeangushwa milele. Nguzo muhimu imeangushwa milele daima. Wasamehewe tu machifu wa Afrika ambao waliuza ardhi bila kujua nia na mazumuni. Ila sasa kuna machifu wa ajabu sana jamani. Wamemzidi viwango hata Chifu Kwame Ansa wa Ghana. Mnamo mwaka 1929, familia mzee Hafeni Shifidi ilifurahi mno kupata mtoto wa kiume na akapewa jina la Emmanuel Hafeni Shifidi. Kijana alishika sheria za familia kwa mujibu wa katiba ya familia hiyo. Kijana akafuata pia katiba jamii yake kwa ujumla ili kutunza mila na desturi za jamii yake. Mzee Hafeni bila shaka alijisemea, hapa nimepata kidume sasa, na ringa. Emmanuel Shifidi katika utoto wake hakujua kabisa kuwa anaishi katika ardhi iliyouzwa bila kujua. Ni wazazi wake pekee walijua siri hiyo. Hawakumpa kijana wao mpaka pale alipofikia umri wa utu uzima na kuweza kuwa na utambuzi wa mambo ndani na nje ya mwili wake. Taratibu Emmanuel akaanza kutamani mapambano ili kuirudisha ardhi kwa wazee wake. Kama kawaida ya familia nyingi hapa kwetu Afrika, mtoto hufundishwa shughuli mbalimbali ili anapozidi kukua aweze kuzimudu katika himaya yake na yeye pia aweze kuwafundisha wanawe. Mtoto hufundishwa kuchota maji, kufagia, kuosha vyombo, shughuli za shamba na kadhalika pia. Muda wa chakula ukija, mtoto hachezi mbali na jiko. Walau tu ile harufu ya chakula impe faraja ya kwamba chakula sasa kipo tayari. Pengine atamtazama mama yake kwa upole kabisa, jinsi anavyopambana na moto pale jikoni walau chakula kipatikane. Na mama alivyokuwa na hulka ya akina mama wengi, hasemi siri ya jinsi alivyopata chakula hicho, ili asije akawakatisha tamaa watoto wake. Mama huweka yote moyoni na kuyavumilia, huku usoni akiwa na tabasamu zuri kabisa kwa watoto. Walau watoto wajisemee kwamba hapa tunaye mama anayetupenda, anatujali na kututhamini pia, bila wao kujua kwamba mama ana mengi sana kichwani, ili wao wale wapate nguvu zaidi na wakuwe vema. Kadhalika kwa baba pia. Emmanuel baada ya kupata elimu ya msingi na kujua kusoma na kuandika, alihamasika na harakati za ukombozi wa taifa lake la Namibia. Alishiriki mengi sana yaliyohusu ukombozi. Katika historia ya taifa hilo hutakosa kusikia habari za Omugulu Gombade. Ni vita kali iliyopiganwa wakati wa wapambanaji wa Namibia na mkoloni wao kutoka Afrika Kusini. Katika pambano hilo Emmanuel Shifidi alikabidhiwa silaha baada ya mafunzo ya kijeshi na kuimarika vizuri kabisa. Kutokana na umahiri wake ndani na nje ya kichwa chake, askari wa Afrika Kusini wakaanza kumakinika naye ili wamuondoe ulimwenguni. Pamoja na yeye walikuwemo wengi sana waliopambana, kama vile Sam Nujoma, Peter na Nyemba. Huyu yeye alipata mafunzo ya kijeshi mkoani Tanga na kisha Kongwa Dodoma, Tanzania. Mukwana Ngobe Augustine. Huyu ni mwanamke wa kwanza mweusi kuwa mwanajeshi wa Namibia. Alipata mafunzo ya kijeshi Kongwa Dodoma, Tanzania, na wengine wengi pia.
Baada ya makaburu kufaulu kumkamata Emmanuel Shifidi, wakampeleka gerezani. Alitumikia kifungo cha miaka 18 katika gereza la kisiwa cha Robben alikokuwa Nelson Mandela na wenzake. Emmanuel Shifidi alifikishwa gerezani hapo mwaka 1967 akiwa na umri wa miaka 37. Miaka 18 baadaye aliachiwa huru na kurudishwa tena kwao Namibia, ambapo zamani iliitwa South West Africa. Kwa kuwa aliteswa sana huko Marekani na kufikia kuchungulia kaburi, watesi wake waliamini kwamba wakimwacha huru tu hata thubutu tena kuendelea na siasa za kudai uhuru wa taifa lake. Lakini hilo halikuwepo kichwani mwa Emmanuel Shifidi. Ndiyo kwanza alikuwa anaendeleza pale alipoishia. Aliendelea na harakati za ukombozi wa nchi yake mara tu alipoachiliwa huru. Jeshi lake bado lilikuwa na imani naye. Emmanuel Shifidi aliambulia mateso makubwa sana gerezani kwa kuwa alikataa kutoa siri za jeshi lake la ukombozi lililokuwa likiongozwa na Jenerali Sam Shafiishuna Nujoma. Huenda alijisemea, sitakufa hapa kisiwani, nitaendelea kuishi. Wakati akiendelea na harakati zake baada ya kutoka gerezani, askari wa Afrika Kusini waliona jamaa hakomi licha ya kupata mateso makubwa sana. Basi walikaa chini kujadili kwa kina kabisa ni namna gani wataweza kumkatisha uhai wake bwana Emmanuel Shifidi. Basi mkutano wa kamanda uliitishwa. Katika mkutano huo kamanda Emmanuel Shifidi alihudhuria na ilikuwa ni lazima ahudhurie bila kujali kuindwa kwake. Mkutano uliofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari ya Katutura. Siku chache kabla ya mkutano, baadhi ya wananchi wa Namibia waliwaona askari wa Afrika Kusini wakiwa katika mavazi ya kawaida, wakipita-pita huku na kule na silaha zao kumuinda Emmanuel Shifidi. Waliposikia kuwa kuna mkutano utafanyika, basi wakapeleleza na kujua eneo ambalo liliandaliwa kwa ajili ya mkutano huo. Siku ilipowadia dakika chache tu baada ya mkutano kuanza, hali ya usalama ikaanza kubadilika ghafla. Makamanda wakajiweka tayari kwa pambano, wakiwa wanapeana maelekezo kwa ishara. Ghafla mzinga wa nyuki ulishuka kutoka mbinguni, na nyuki wakatawanyika hapo na kuanza kuwang'ata makamanda hao. Makamanda walipaswa kujiokoa. Wakati wanahangaika kujiokoa, risasi zikaanza kurindima pale. Yaani wanajeshi wa Afrika Kusini walitumia mzinga wa nyuki kwa lengo la kuwatawanya wale waliohudhuria mkutano na kisha kuanza kuwafyatulia risasi. Risasi zilipoanza kupigwa, makamanda wa Sam Nujoma nao wakaamua kujibu mapigo huku wakipambana mara mbili. Kwanza walipambana na nyuki na pili walipambana na wanajeshi wenzao. Katika pambano hilo, Emmanuel Shifidi alionekana akikimbia kujificha mahali. We bwana we, kuna wanajeshi wamejaliwa umahiri wa kulenga shabaha kikamilifu. Kamanda Emmanuel Shifidi akiwa anakimbia, hatua chache tu mbele akaanguka chini kama gogo na akatulia chini hapo hapo. Ikawa ndiyo kwa heri Shifidi, mwendo umeumaliza. Alipigwa risasi ghafla na kufariki papo hapo. Wananchi wa Namibia walihuzunika mno kufuatia kifo cha kamanda Emmanuel Shifidi. Shule ambayo palifanyika mkutano huo ilibadilishwa jina mwaka mmoja tu baada ya kifo cha kamanda Emmanuel Shifidi. Alifariki mwaka 1989, yaani mwaka mmoja tu tangu atoke gerezani. Shule hiyo sasa inaitwa Emmanuel Shifidi Secondary School. Huo ukawa ndiyo mwisho uhai wa kamanda Emmanuel Hafeni Shifidi. Waliobaki wakaendelea na mapambano. Mazishi yake yalihudhuriwa na watu wengi sana wazawa. Mchango wake katika kudai uhuru wa Namibia hauwezi kusahaulika. Mazishi yake yalihudhuriwa na watu wengi sana wazawa. Mchango wake katika kudai uhuru wa Namibia hauwezi kusahaulika kamwe. Kwa sasa watawala wengi wanakazana kutumia mbinu mbalimbali ili kuweza kutawala akili za watu.
Kwa maana akili ikitawaliwa vema basi shauri limekwisha. Hata hivyo sasa watu wengi wana mwamko na ufahamu mkubwa sana. Hivyo watawala hupata shida kutawala akili zao, lakini haifai kabisa. Inafaa akili hizo zitumike katika shughuli za maendeleo ya nchi kwa kuweza kushirikiana vema bila vitisho vyovyote vile. Nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi katika seminari ya Likonde, nilipenda sana kuhudhuria mdahalo uliokuwa ukifanywa kwa lugha ya Kiingereza. Kiongozi mahiri wa midahalo hiyo mara nyingi alikuwa ni bwana mkubwa Nasibu Mapunda. Daima alianzisha kauli yake isemayo, "The word of today." Na sisi tulimalizia kwa kusema, "Is the word of discussions." Hakika ni dunia discussions na sio mapambano yasiyofaa. Ili discussion iwe vyema basi ni kama alivyosema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, jenga hoja usipayuke. Viongozi wangapi hupenda discussion ili nchi isonge mbele? Wangapi wanapenda discussion ili kuelimisha katika mambo mbalimbali? Ni wangapi wanapenda mapambano? Ni mapambano gani hayo? Na ni kwa namna gani pia? Ni wanawake wangapi hupenda discussion na waume zao ili familia isianguke kwenye mwamba? Wanaume wangapi hupenda discussion na wake zao ili familia isiangukie kwenye jangwa? Mnapenda kushushiana mizinga ya nyuki tu. Mizinga ya nyuki yenyewe ni hao mashosti kwa wanawake, na ni hao washikaji kwa wanaume. Jadilianeni vema. Familia hizo ndio kielelezo cha Kamanda Emmanuel Shifidi. Alikwenda gerezani. Ndivyo familia zinavyoyumba kwa sababu mbalimbali. Aliachiwa huru na kuendelea kupigania nchi. Hivyo ndivyo familia wanavyokazana kuimarisha familia. Alimwagiwa nyuki. Hivyo ndivyo watu wa pembeni wanavyopenda mifarakano ya familia yenu. Akatandikwa risasi na kuanguka chini kama gogo. Na ikawa kwa heri Kamanda Shifidi. Hivyo ndivyo maadui wanavyozidi kumaliza kazi yao ya kufarakanisha familia za wengine. Basi kwa machache haya tupeane discussion jamani, ili kuweza kufaulu kwa mengi sana. Katika siasa discussion ni muhimu pia, sio kurushiana tu. Diplomasia inaanza nyumbani. Mwandaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.